Shareholder wa Boikamiti with my original share certificate on hand. Sasa sijui ni kwa nini waliuza shamba letu, wakauza Kiroma, wakauza Matorofi, wakauza Anima, wakauza Twiga na bado Oromorogi. Sisi wenye hii share certificate original hatuna shamba. Sasa wakatutoa kwa shamba letu, wakatufukuza, wakauza shamba letu lote. Sisi tumekuja kwa koti tukililia haki yetu, tukililia shamba letu na tukililia achane kabisa na shamba letu, aachie haya share certificate wenye hii share certificate.
Siku ya leo tulikuwa tumekuja kotini kwa sababu koti ilikuwa tuna maombi tulikuwa tumeomba kotini tupewe security na tupewe kiwanja ambao kiko na secure. Na tulikuwa tukiomba pia koti itupe iwe ndio itaongoza kuitisha siku ya itupee tarehe ya mkutano. Aidha tupewe date ya kufanya mkutano na tupewe security, lakini haya mambo mengine yote imesimamishwa. Hakuna activity ambayo imeruhusiwa kuendelea Boikamiti. Hakuna director ambaye ako kwa Boikamiti, kwa sababu wale ambao walikuweko walisimamishwa na koti. Yale yote ambao wanafanya wanaifanya contrary na vile serikali koti imeamua. Kwa hivyo si tunangojea tu koti tupee date tufanye mkutano wa halali ili tuendelee na mambo yetu vile inavyotakikana.
Hiyo ni kampuni yetu. Hii kampuni sio ya mtu mmoja. Hii kampuni sio ya watu wawili. Ninaomba watu wetu wa shareholders wakuje, ndio pia nao wajue wafanyakazi wenye walikuwa wanafanya kazi kwa hiyo kampuni.